Ndugu zangu katika iman, wiki jana siku ya Jumatatu hii iliyopita kumefanywa minasaba ya siku ya mwanamke ulimwenguni, na kusikitisha tukawaona katika manabir wanawake wa Kiislamu na wa Kiafrika wazungumzia huku wakishiria vidole kuelekezea Uislamu kwamba wamedhalilishwa. Na nani aliowadhalilisha? Mumedhalilishwa na ujinga wenu, kutojua dini yenu ndio sababu ya kudhalilika. Lakini mungejua dini yenu hamingukubali maneno ya hawa wenye kufanya fasadi katika ardhi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, sisi tutaka kufanya islah ma'almana na mfano wao. Wanataka wasema washerehekea siku ya mwanamke. Wamemfanyaje mwanamke? Wamempa nini mwanamke? Wamemtoa mwanamke, wamemvua mwanamke akhlaqi zake na haya na nguo, wakamwacha uchi, halafu wakamwambia hii ndiyo huria na huu ndio usawa. Aibu! Yani mtu mwenye akili hawezi kukubaliana na mabdai haya. Yani mwanamke atolewe nguo aatwe uchi, kisha ambiwe hii ndiyo huria, huku ndiko wewe kupata uhuru na huku ndio wewe kuwa sawa na mwanamume. La haula wala quwata illa billah. Kalamu masul, maneno yametiwa asali, ukiyasikia wewe utasema kwa sababu hakuna binadamu asotaka huria na hakuna binadamu asotaka usawa. Ukiambiwa huku ndio wewe kupata huria na huku ndiko kupata usawa, utaona ni ukweli, lakini la haula wala quwata illa billah. Tizama mwanamke katika Uislamu amefanywa vipi? Muwajibu wale duatu radhila wenye kuwaita watu katika uchafu na makhnatha. Uislamu umemkirimu mwanamke kama mama. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kisha Mwenyezi Mungu akataja fa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Ikatajwa ile marhala alkibar, kuoneshwa anapofika uzeeni na huwa amekuwa dhaifu wa kufahamu mambo tena. Kwa hivyo wakati ule usimwambie uffin wala tanharhuma, wala usiwarukie. Na mimbabi aula wakitajwa walidaini, mama anaingia wa kwanza. Kwa sababu gani? Alipoulizwa Sayyidul Mursalina salawatullahi wasalamu alayhi, nani mwenye haki ya kufanyiwa wema? Akajibiwa yule sahaba aliouliza, akamwambia mamako. Akamuuliza nani? Akamwambia mamako. Akamuuliza nani? Akamwambia mamako. Angalia mama alivyotukuzwa katika Uislamu. Kisha Uislamu umemkirimu mwanamke kama mke. Waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni na wao kwa uzuri. Bal mwanamume huwa si mwanamume kama hana akhlaqi mzuri nyumbani kwake. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Ukatuonesha huku nje tabia njema za uwalii, lakini ikiwa nyumbani kwako huna tabia njema na ahli yako, katika Uislamu wewe huna akhlaqi mzuri. Asema Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, khairukum, mbora wenu, khairukum li ahli, ni yule ambaye atakuwa mbora kwa ahli yake, yani ukiwa nyumbani kule. Na nitakupa tu kisa kimoja cha Bwana Mtume, namna alivyoakitaamaliana na wanawake kwa uzuri.
Na hakuna mwalimu bora kuliko Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Yaletwa kwa Bi Aisha chakula kutoka kwenye nyumba nyingine, yule mwenye kuleta akataja jina la mke mwingine. Bi Aisha akakipiga kile kisahani pa, kikaanguka kikavundika mbali. Angalia Mtume alisemaje? Gharat ummukum, mama yenu amefanya ghera, amefanya wivu. Mama yenu amefanya wivu, hakuzidisha hivyo, zaidi ya hivyo hakuzidisha. Akaokota okota kile chakula Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akakitia katika kile kisahani kilichovunjika, akaakaa yuwala, akachukua kisahani kizima cha Aisha akampa yule aloleta chakula, akamwambia hiki mpelekee mwenyewe alokupa, maana umpewa kisahani kizima, si haki kurudishwa kilichovunjwa. Tizama muamala wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kama ni wewe nafikiri ingekuwa ni talaka. Kama ni wewe kisahani kimevunjwa ingekuwa ni talaka. Hiyo nji hutoa talaka za chumvi, itakuwa kisahani. Lakini angalia muamala wa Sayyidul Mursalin salawatullahi wasalamu alayhi. Avunja asema gharat ummukum, mameno amefanya wivu, bas hakuzidisha hivyo. Aja Bi Aisha huku acheza, aja aweka bega lake katika bega, kichwa chake katika bega la Mtume. Kila Mtume akimwamuliza, basi ushatosheka? Ambia bado. Hujatosheka? Ambia bado. Hujatosheka? Bado. Kumbe ataka kufanyaje? Yeye si kwamba ataka kuangalia kama wale wenye kucheza, yeye ataka kuwasikilizisha wanawake wa Madina kwamba ameweka kichwa chake katika bega la Mtume akitizama mahabeshi wacheze. Hadithi katika Sahih Bukhari. Angalia muamala wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwatuambia nini? Almana na fusaq na duatu radhila, mwasema nini nyinyi kuhusu mwanamke? Mwataka mwanamke afanyeje zaidi alivyotukuzwa katika Uislamu? Uislamu umemtukuza mwanamke binti. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ala jariyatan, atakayelelea mabanati wawili, fa ahsana tarbiyatahuma, akafanya vizuri katika kuwalea banati wale, falahul janna, ni yake yeye pepo. Uislamu umemtukuza mwanamke, kukataza da'wa ya kijahilia, la taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, na katika aya nyingine nahnu narzuqukum wa narzuquhum wa iyyakum, na kuna aya nyingine narzuqukum wa iyyahum. Kule ikiwa fakr muhakama kwenu nyinyi, na ikiwa fakr mwaingojea. Sasa mwatuambia nini wenye kuweka siku ya mwanamke? Mumemfanyia nini zuri mwanamke mpaka mweke siku ya mwanamke, kumtoa na kumvua nguo yake za adabu na akhlaqi? Mwanamke katika Uislamu ametukuzwa, ni mfano wa queen katika Uislamu, kwa sababu yeye kila anachomiliki chake yeye, hakiguswi na mtu mwingine. Lakini hakuna anachomiliki wewe kiwe hakitomfikia mwanamke. Nafaka ni juu yako, kutoa chakula ni wewe mume, kutoa nyumba ni wewe mume, kutizama watoto ni wewe mume. Hata akikwambia watoto wako sikunyonyeshei mpaka unilipe, ni wajibu wako mlipe. Hata wale watoto wako wale, akakwambia kunyonyesha maziwa yangu, kuwanyonyesha watoto wako kwa malipo, lazima umlipe, lazima umlipe. Kwa hivyo hawa wenye kusema wamekuja ati wataka kumkomboa mwanamke, hawataki kumkomboa mwanamke, wataka kumtumia mwanamke kama silaha ya kuharibu mujtama.
Wataka kumtumia mwanamke kuharibu umma. Kisha maal asaf, na kati yetu sisi wakapatikana wenye kupigia debe hizi fikra tevu potofu kwa sababu ya kutojua dini yao. Mwanamke hajagandamizwa katika Uislamu. Mwanamke ametukuzwa katika Uislamu. Bal amepewa masulia makubwa sana mwanamke. Yeye ndiye mlezi wa ile generation imewekewa mwanamke. Al-ummu madrasa, mama ndiye madrasa ya kwanza. Na unaambiwa unapomuona mwanamume yoyote wa kisawasawa, basi jua nyuma yake uko nani? Yuko mwanamke. Kimwona mtoto yoyote ameleleka kisawasawa, jua amelelewa na mama alojua jukumu lake katika kulea. Ni mwandalizi wa kuandaa viongozi na wanaume wa kisawasawa. Kwa hivyo mwanamke, usikubali wewe hizi diaya za upuzi za kukwambia maneno ambayo yanatiwa asali, lakini malengo yake si ya kumtukuza mwanamke. Malengo yake ni kumtweza mwanamke, ni kumtoa thamani mwanamke, ni kumfanya awe hana maana. Kama kuuza bidhaa, imekuwa yeye kila anayetaka kufanya bidhaa au kufanya matangazo humweka mwanamke mbele pale uchi. Je, huko ndio kumwenzi mwanamke au ni kumdhalilisha? Aina al-uqul, akili ziko wapi? Iwapo mwanamke kila biashara yuwekwa yeye mbele pale, si yeye hana thamani, chenye thamani ni kile kinachouzwa. Yule mwanamke hana thamani, chenye thamani ni kile kinachouzwa. Yeye ametolewa nguo zake zote. Kwa hivyo afiku ya ummat alislam, tuamkeni. Mawimbi haya yanayokuja kwa kasi yataka tuwe na silaha za kutosha kuwaambia wale mabaradhuli na mafidhuli kwamba la, sisi ni uqala, ni watu wenye akili zetu, na mwanamke kwetu hakukosa chochote. Na ikiwa kuna Muislamu afanya kosa, basi ni kosa la yule Muislamu, si kosa la Uislamu. Yataka tutofautishe. Wapo Waislamu wanaofanya makosa kuwakosea wanawake, lakini kosa la yule Muislamu haliwi la Uislamu, ni kosa la mtu binafsi. Halifai sisi tutukue ikiwa kuna watu aina fulani wamdhalilisha mwanamke au wamkosesha mwanamke haki zake, tukausingizia Uislamu. Lile kosa mtu binafsi, halina alaka na Uislamu. Lakini sisi Waislamu yataka tuisome dini yetu vizuri na tumsome Mtume vizuri. Ndio utaona namna gani Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anavyomuenzi mwanamke. Amemkosa mwanamke ambaye alikuwa akifagia msikiti wake, jaria kana taknisu masjid ar-rasuli salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume akamkosa, akamwambia yuko wapi huyu, mbona simuoni? Akamwambia mata ya Rasulallah fadafannaha, amekufa tukamzika. Mtume akakasirika, afala akhbartumuni, kwa nini msinieleze? Akatoka Mtume salawatullahi wasalamu alayhi paka akenda kwenye kaburi ya huyu kijakazi, akasimama akamswalia pamoja kwamba fanyaje, wale wamemswalia, wamemkafini, wakamuosha, wakamsalia, wakamfanya kila linalotakikana. Lakini Mtume kuona kwamba yule mwanamke alikuwa akitumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana hadhi kwa Mtume, Mtume akaenda akamswalia na masahaba wakamfuata wakasali nyuma ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume walikuwa wanawake wa Madina wazee wanakuja wanamshika Mtume mkono, Wanakwenda naye masafa na Mtume ameinamisha kichwa. Siri zao zile mpaka Mtume ameondoka duniani hakuna anayejua walikuwa wakimwambia Mtume maneno gani. Tizama muamala wa Mtume kutaamaliana na mwanamke, na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ndiye uswa kwetu sisi. Kwa hivyo muamala wa mtu yoyote mwingine akitaamaliana vibaya na mwanamke ni kosa lake, si kosa la Uislamu. Tusije kutukua makosa ya watu tukaubandika Uislamu. Kwa hivyo tuwawajibu wale ambao walofanya sherehe wakisema washerehekea kumdhalilisha mwanamke, sisi twasema Uislamu umemwezi mwanamke, na mwanamke anayejua Uislamu sasa akimbilia kwenye Uislamu. Na someni articles nyingi tu za wanawake wa Kieurope, wa Kiamerika na Waingereza na Wajerumani wanavyosilimu kwa wingi kuingia katika Uislamu, na wakiulizwa kwa nini munasilimu, asema tumeusoma Uislamu tukamjua Mtume na tukajua hadhi yetu kama wanawake, na ndiyo tukavaa mavazi ya Uislamu na tukashikamana na Uislamu. Jawabu rahisi la kuwajibu hawa mabaradhuli, waangalieni wanawake wa Europe wafanya nini, wakimbilia kwenye Uislamu. Wameona kwamba Uislamu ndio suluhisho la matatizo yao, sio hawa my dress my choice. Sio hawa, ni halagao, hawatiwi kwenye hisabu za binadamu, wamepotea, ni wale mahayawani, bali dunia hayawani. Mwanamke wa kisawasawa atakimbilia kwenye Uislamu, atavaa vazi la Uislamu, kwa sababu Uislamu unamlinda heshima yake, Uislamu unamlinda nasaba yake, Uislamu unamlinda akili yake, Uislamu unamlindia heshima yake, Uislamu unamlinda mwanamke kwa jumla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innal ghafurur rahim wal barrul karim. Qulu astaghfirullah. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر الفاروق رضي الله عنه، وعثمان ذا النورين رضي الله عنه، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبالإسلام سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا وبالإسلام سوءا فاجعل كيده في نحره، اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعافي مبتلانا، وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم.